Harakati za Bongo.
Ni siku ya jana asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha sio kifani, kidogo nilishtuka. Oh, yule alipanda, yule, oh, yule alipanda. Okay, sikia. Oh, yule alipanda, niko sawa bwana. Ha? Oh, yule alipanda lile shamba lako. No, haikuwa hivyo. Oh, yule alipanda nini? Oh, yule alipanda, mbona sasa amesharejea, sijui wapi ataanzia, hakuna kazi kutwa kajilamia. Oh, oh.
Kwa kifupi, show ya tarehe 29 ni kuhusu historia ya muziki wangu nilipoanza mpaka hapa nilipofika leo. Mitihani ambayo nimepitia na vitu ambavyo nimeachieve kutokea naanza muziki na jinsi gani nimekuja kuwa Alikiba mpaka leo. Ni vitu vingi, ni vitu vingi. Kwa hiyo show ina vitu vingi na ukweli halisi ni wa Alikiba. Na ukiangalia katika muziki huwa kuna challenge nyingi, support inaweza ikawa nyingi vile vile, lakini kwa fans, lakini kwa wasanii wenzangu inakuwa kidogo. Ila leo, I mean tarehe 29 nitakuwa na wasanii ambao I believe kwamba ni wasanii ambao kwanza mimi nawakubali. Nawakubali sana tu. Na wenyewe wananikubali na tunafanya kazi pamoja katika kupromote, katika kusababisha muziki wetu huo uendelee kuwa vizuri. Kwa hivyo ni watawaona hiyo siku na ni show ambayo ya historia.
Sawa, umesema utazungumza ni historia ya maisha yako na utazungumza vitu ambavyo Alikiba ameachieve kwenye muziki wake, lakini sio utaratibu wa Alikiba kuona vitu vingi ambavyo anavipata kupitia muziki hadharani.
I know, that's why nikasema funga mwaka na Alikiba. Kuna vitu ambavyo watu walikuwa hawajui, watajua hiyo siku tarehe 29.
Kwa vitaenda kukaa hadharani sasa.
No, sio kama jinsi unavyotaka wewe, lakini wataelewa ni kitu gani ambacho nimepitia na vitu gani ambavyo nimepata na nini na nini. Vilivyokuwa hadharani wanavijua na ambavyo vingine hawavijui watajua, kwa sababu kutakuwa kama it's like a show, ni kama show tu. Kutakuwa na mazungumzo, kutakuwa na kupiga story hapo na watu, kutakuwa na yani the thing, yani kitu ambacho utakwenda kupata ni kama movie. Kama movie. So
Na mpaka sasa hivi kuna wasanii kama watatu wanne hivi ambao wako hadharani kwamba wataperform siku hiyo, kama Mwana FA, Billnass, Barnaba. Kitu gani ambacho umezingatia hasa mpaka kualika kwenye show hii?
Huwezi ukawa unazingatia kuhusu tabia, kwa sababu tabia kila mtu ana tabia yake. Sema nimekuambia kwamba nawakubali, naamini kwamba wananikubali na huwa tunashirikiana katika vitu vingi kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbali. Sio tu kwamba ni hawa peke yake, kuna wasanii wengine wengi. Tunakubaliana sana, tuko fresh. Nashukuru Mungu. Unajua mkiwa mko wengi katika industry, alafu mnafanya kazi moja, alafu mnafahamu uko vizuri na wasanii wengine wote, inapendeza. Yeah.
Sawa, na kuna kipindi wakati Diamond anazindua Wasafi Festival
Usiniulize hilo swali.
alitamani wewe ushiriki kwenye stage.
Usiniulize hilo swali. Hapa ujenge basi.
Okay.
Don't ask me that.
Okay.
Sitaki kujibu swali lako.
Sawa, tofauti na wale ambao tumeona, kuna wasanii gani wengine ambao tutawaona kwenye show hiyo ya funga mwaka?
Wale wale ambao nimewataja.
Hakuna mwingine. Na huu utaratibu utakuwepo kila mwaka au ni mwaka huu tu?
Obviously iko kila mwaka. Kila mwaka mimi nafanya funga mwaka na King Kiba kila mwaka. Kwani wewe hujui?
Mimi sijui.
Ah, basi watu wanafahamu. Na sasa hivi utakuwa unajua. Kwa sababu kila mwaka inafanyika, lakini mwaka jana haikufanyika hapa. Ilifanyika Kigali. Yeah. Mwaka juzi ilifanyika Mombasa. Na mwaka uliopita tena ulifanyika Uganda.
Kwa inaenda tofauti tofauti.
Na pia mwanzo kabisa ilianza Tanzania. Sasa tumerudi tena Tanzania.
Kwa next time inaweza isiwe Tanzania tena.
Probably. Yeah.
Sawa. Wakati unatangaza hizi show ulituambia kwamba utaachia ngoma mbili. Mpaka sasa hivi imeachiwa ngoma moja. Ya pili tutegemee lini?
Ishaachiwa ngoma ya pili Masozi.
So zile si ya Chidi ile.
Nimesema tutaachia ngoma mbili. It means mimi na Kings toka tumetoa ngoma mbili.
Basi mimi nikajua ni mbili kutoka kwa Ali peke yake.
Wewe ndio umejua hivyo.
Na wewe uliweka hivyo.
Ah, no, mimi nilisema tutatoa ngoma mbili. It means kwamba mimi na msanii wangu watu wamezipokea vizuri, tunashukuru.
Harakati za Bongo.